Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada Tanasha Donna Oketch
Kafunguka mengi kutoka moyoni, kafunguka mambo kutoka moyoni mwake.
kaibuka.
Anashukuru sana ise.
Aise, binafsi nilikuwa sidhani kama Tanasha Donna Oketch na yeye hiki kitu anakiwaza au haya maneno ambayo alikuwa anazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba na yeye atayasikia na atakuja kuyazungumza.
Yeah, kweli.
By the way, Tanasha Donna Oketch, hongera sana kwa ngoma yako kwa sababu yenyewe ndio imekufanya ufunguke haya mazito.
Yeah, of course.
Tunasema haya ni mazito.
Ye mwenyewe kwanza hakutarajia kwamba anafanya kitu hiki, hakutegemea kama kitapokelewa kwa ukubwa kama ilivyopokelewa sasa hivi.
Kweli.
Umeona? Ngoma
Ngoma hadi sasa hivi na views 800,000, inaelekea 900,000 ndani ya siku ngapi?
ya inaelekea 900,000. Ya kwa maana leo ni siku ya nne, ya siku ya nne.
Siku 4.
Kwa hiyo inatembea sana.
I say.
Suni na kama alivyosema kwamba ikifika tu milioni 1 anaacha kitu kingine, maanake imepata matumaini.
Tembea sana.
Unajua bana, hata kuachia ngoma nyingine ni ile jinsi kasi inavyoenda, kumbe watu wananipenda, watu wananipokea vizuri. Sasa ngoja nifanye kitu kingine tena, niendelee kwa mashabiki zangu wasiache kunifuatilia.
Wasichoke.
Umeona ukitoa sasa hivi afu katulia tena mwezi mzima watu wanakusahau tena.
Kweli kweli.
Kwa hiyo inabidi uwe hot after hot, yani cha moto ya moto.
Kweli.
Umeona kitu kama hicho.
Sasa iko hivi, Tanasha Donna Oketch bwana, baada ya kuachana na Diamond kuna maneno ambayo yalikuwa yanaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni kwamba Tanasha ataenda kuferi kimziki kwa sababu alikuwa anapewa sapoti kubwa sana na Diamond. Unaona eh? Sasa kipindi Tanasha kaachana na Diamond, hayo mambo ndo alivuma sana kwa ukubwa na watu wengi walikuwa wanasikilizia tu aweze kutoa ngoma ili ngoma yake waione itafikia wapi, au sio?
Waione itafika wapi? Ya kabisa.
Yani bila uwepo wa Diamond, Tanasha Donna Oketch ataweza?
Ataweza?
Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Harmonize eh?
Ya watu ya kweli.
Watu wengi walikuwa wanamsubiria kwamba bila uwepo wa Diamond Harmonize ataweza, atatembea.
Ataweza, atatembea.
So ndivyo hivyo hivyo ambavyo ilikuwa hata kwa Tanasha Donna Oketch kwamba bila uwepo wa Diamond Tanasha Donna Oketch atatembea.
Kitu kama hicho.
Unaona eh?
Ya okay.
Sasa Tanasha bwana, kumbe yale maneno alikuwa anasikia mdada wa watu, na leo ameamua kufunguka mazito kuhusiana na hayo maneno baada ya kuona ngoma yake imetembea sana.
Yeah, of course.
By the way, ngoja tusioongeaje sana, wacha tukupeleke kwenye ujumbe ambao ameuandika Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba kiukweli, nasema kiukweli, anasema kwamba kila mmoja huko nje anaimba uwimbo. Hii hapa hivi inanifanya mimi nijisikie furaha sana na moyo wangu kuwa na amani sasa. Lakini kipindi wanasema kwamba kila mmoja huko nje aliwaza kwamba mimi sitoweza kufikisha 200,000 hata ndani ya wiki, huenda nifanye kolabo na mtu mkubwa, lakini ikiapa hivi kitu tumeprove watu wrong. Maanake ni kwamba tumewaminisha kwamba hicho kitu hakiwezekani, hata mimi mwenyewe naweza.
Hakiwezekani, cha uongo.
Anasema kwamba sasa hivi tuna 800,000 views ndani ya siku 3 tu na nimeimba peke yangu. Anasema kwamba hii kitu ni kikubwa sana kwangu. Natumaini ndani ya wiki moja nitakuwa tayari nina 1 milioni. Anasema kwamba na huu ni mwanzo tu. Anasema nawapenda sana. Unaona eh? Anasema kwamba kila mmoja waga ana njia yake ya kushine. Kila mmoja waga na nafasi yake ya kushine na kila mmoja waga anafanikiwa kwa njia yake binafsi. So anasema kwamba pale Mungu ambapo anakuandikia yes, nobody can say no.
Say no. Alafu akamaliza kusema God is good. Yaani Mungu ni mwema.
God is good. Mungu ni mwema.
Of course bana, mi naamini kabisa Tanasha kwanza ni kama vile surprise.
Unaona eh?
Unajua ni kama surprise kwa sababu hii ngoma hakutegemea kama itafika huko mbali. Unajua baada ya Gere, huu ni wimbo ambao kafanya peke yake alafu umetembea sana.
Kweli.
Umetembea sana. Kwa maana yake ndio maana anaonyesha zile feelings za kwamba watu walikuwa wanasema kwamba mimi sitoweza, mbona nimeweza sasa ndani ya siku, na hapa amesema kwamba ndani ya wiki moja atakuwa na milioni 1. Mimi nahisi kwanza haitafika hata wiki moja.
Kweli.
Mimi naamini kesho au kesho kutwa, ambapo itakuwa kesho kutwa itakuwa vile na siku itakuwa siku ya kesho itakuwa siku ya 5, kesho kutwa itakuwa siku ya 6 na hisi kitu kama hicho.
Siku ya 5.
Kwa maana yake atakuwa ameshakamilisha milioni 1.
Atakuwa ameshakamilisha, manake hata kabla ya wiki moja atakuwa tayari ameshafikisha.
Hata wiki moja atakuwa ameshafikisha. Kwa ndo maana ana furaha ya ajabu sana kama maneno yale ya watu kwamba walikuwa wanamuongea huyu aweze ametoka kwa Diamond tena.
Kweli.
Ametoka na Diamond, ngoma yake imetembea hadi imefikisha views milioni 15 sasa hivi. Sasa hivi hapo mimi kutoa ngoma yake peke yake kama itafika popote. Na tukiangalia hakuna cha support ya WCB.
Hajapewa bwana support mdada wa watu bwana.
Umeona?
Da, hajapewa kabisa, yani hajapewa kabisa.
Lakini unajua Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Afu sasa hivi kaamua kufanya kazi ya muziki kweli. Unajua alifika Anafanyiwa interview na ile inaitwa Mseto East Africa Radio. Alisema kwamba hivi sasa mimi na focus kwenye kazi zangu za mziki na malezi ya mwanangu tu. Kwa sababu ni vitu viwili anavyopambania. Au mambo mengine akitokea akaja katikati ni majaliwa ya Mungu.
Mahusiano na nini?
Ya mengine tu yani, ila yeye hajapani kufanya hivyo kwa sasa hivi. Sasa hivi ni kazi juu ya kazi.
Ya, na kulea mtoto tu basi.
Ya,
Unaona eh? E bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch katusanua hilo. Naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba tunakupenda sana Mama Nasibu Junior. Kuna mwingine akasema kwamba pale Mungu ambapo anasema yes, hakuna mtu yoyote ambaye atasema no. Unaona eh? Anasema kwamba huyu ndo mwanamke wetu au huyu ndo binti wetu wa Kikenya. Anasema kwamba tunakuona mbali sana. Unaona, usife moyo.
Usikate moyo. Usife moyo.
Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema pale mambo ambapo yanaanza kufeli ndo hapo hapo mtu mwingine anapata njia ya kupasua zaidi. Kuna mwingine akasema kwamba mimi nakupenda sana wewe Kenyan girl. Naona kuna watu hapa, naona kuna mwingine akasema kwamba I feel love the chest. Kuna mwingine akasema kwamba Donna to the world, kwamba Donna sasa hivi tunamuona duniani.
Yeah, of course. Sasa ngoma yake Inaimbwa sana sasa hivi.
Na ngoma yake hapa hivi imetrend sana. Ya, inaimbwa kila kona.
Inaimbwa sana.
Ni kangoma fulani hivi kakipore sana eh.
Yeah, of course. Yeah, alafu ameshatuahidi kwamba next time anakuja na ngoma inaitwa Hardcore.
Hadi nani, hadi core.
Alafu kuna watu wamesema kwamba ni mtaalamu sana.
Wa kurapu.
Ya, amesema kuna watu nimeona kwenye comment baada ya kuwapost ile information ya kwamba na soon analeta ngoma mpya. Kuna watu wamecomment wakasema ise, kwani mjua kumsikia kama ana rap, si ngoma gani wametaja jina la ngoma, si alishikishwa na nani? Kwa siku za nyuma sana huko, lakini sio sasa hivi kwamba ni mtaalamu sana wa kurap. Kwa hiyo mtakuja mshuhudie kitu kikali sana.
Mtaalamu mno.
Ya, ni mtaalamu wa kurap. Kwa hiyo tegemee kitu kingine na ladha nyingine kutoka kwa Tanasha.
Ya, manake ladha ya kurap manake itakuwa ni kitu kipya kabisa.
Sana. Kwa maana tumtegemee aje na swag ambazo za mambele zaidi, unaona?
Za mambele za wakina Cardi B huko.
Ya, mademu wale wa mambele, yani tunategemea vitu vitamu kwa kweli kutoka na vizuri kutoka kwake.
Kina Nicki Minaj. Yeah. Naona comment hapa za watu ni nyingi. Kuna mwingine akasema kwamba oh, nasemaje huyo, tunakupenda sana. Kuna mwingine akasema kwamba looking pretty. Kuna mwingine akasema kwamba yes baby, hakuna wa kuchukua kilicho chako, Mungu ni wetu sote. Unaona kwamba kama bwana una kipaji, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua kipaji chako. Kuna mwingine akasema kwamba perfect. Kuna mwingine akasema kwamba mo baby. Kuna mwingine akasema kwamba nasemaje huyo? Nasemaje huyo? Kali sana, tumekubali. Kuna mwingine akasema kwamba Kenyan product. Kwamba ile bwana ni zao la Nahisi hata Diamond mwenyewe ana hivi, kwa nini Diamond hakumsaini bwana katika record label ya WCB?
Kenya. Ingekuwa changamoto. Unajua yule ni mzazi mwenzio.
Sasa kama sasa hivi ameachana hivi alafu angeendelea kuwa pale au angetoka.
Yaani isingewezekana kwanza.
Ingekuwa ni changamoto.
Kwa hiyo maana yake angeachana Diamond akaachana na record label afu akaondoka kabisa zake. Kwa hiyo isingewezekana kwanza. Yaani katika kitu ambacho asingekuwa poa kumsaini. Hata kama angebaki kwa mke wake na akawa endelea kuwa msanii, bora tu angebaki mke na akawa anafanya, akabaki kama solo artist na Diamond akaendelea kubaki tu kama mpenzi wake, si mume wake, vitu kama hivyo.
Hivyo hivyo kujitegemea.
Lakini sema kwamba aanze kuimba afu awe chini ya Diamond tena wakati ni mtu na mke wake. Isinge make sense.
Kazi isingeenda.
Isingeenda.
Na mwisho wa siku hapo hivi ndio inakuja kutokea mambo ya vita na nini, kupigana, si unajua zile.
Inafikia point Diamond anasimama kama bosi, tena sio kama mume sasa. Nitakosa umpelekeshe. Wakati huo ni mke wako anakujua kila kitu, yani mazoefu yako kama huyu nikimshika hapa hivi aga nalia. Alafu tena alafu ananipelekaje? Kwa hiyo maana yake wasingefika. Umeona?
Kweli kabisa.
Wasingefika. Kwa bana Tanasha bana, kumbe yale maneno watu ambao wanaongeaga bana, waga anawapata wasanii bana.
Kweli kabisa. Wanasikia.
Wanapata
So unaona hata Diamond mwenyewe alivyochukia, alivyo mind baada ya Zuchu kuambiwa kwamba ni mwimba taarabu, Zilimpata bwana zile.
Kumbe guys zinampata bana. Kumbe na yeye Mind sana, na kaambia waambie na waite walokuita kwamba wewe ni mwimba taarabu.
Na kamind kinoma noma.
Sasa wa prove wrong kwamba wewe ni rapa mkubwa sana Wa kidunia.
Wa kidunia.
Kwa hiyo bana Tanasha na yeye ongela kwake kwanza, nyimbo imetembea sana kwa speed ya hatari.
Kweli.
Alafu by the way ujumbe bana huu bana unaenda kwa watu bana.
Mtu yoyote.
Amna, unajua ujumbe wa hii message kwamba watu walisema kwamba mimi sitoweza, labda nifanye collab na mtu mwingine.
Inaenda kwa wale mahaters, wale shabiki wa Diamond.
Kuna watu Ambao na Diamond wanaisika, ndio maana hata mashabiki wa Diamond sijaona wale kindakindaki mashabiki wale ambao hawajamposti hata. Yaani kuchukua hata ile ngoma ya Diamond ya nani ya Tanasha kuiposti, hakuna hata mmoja aliyefanya vile. Kwa alikuwa anamwambia mabaya, lakini Mungu ni wetu sote.
Anasema kilicho chako mtu yoyote aweze kukunyang'anya.
Aweze kuchukua kweli. If God say yes, nobody can say no.
Au sio? Yeah. Uona maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.